Kakas kele kimi Moi University yu kenyisiek 8. Ko ngutinye tilyanutik chichi eng koroni. Anan ne? Oh, ni? Unaona, naona inasemekana huyo mtu unaona round kichwa kama ya Kindiki. Sasa inasemekana pengine maneno tinye tilyanutik basi. Anan ne? So sawa sawa, tuendelee namna hiyo. Sasa salimia hiyo watu naona wewe inasemekana huko na.
Asante. Chamgei. Chamgei. Mheshimiwa Rais, ni kweli mimi nilikiwa kijana nilisoma Moi University. Wakati nimemaliza nikaajiriwa Moi University. Amnioni? Sasa wacha Chamgei. Ilosno Jesu. Mheshimiwa Rais, nilikuwa nakiri ya kwamba mimi nilikaa hapa miaka 8. Miaka 4 nikiwa mwanafunzi, nikaenda nje ya nchi kidogo, nikarudi another 4 years nikiwa mwalimu katika Faculty of Law hapa Moi University. Na mimi nimekuwa mtu mzima nikiwa area hii, na hiyo mambo nilifanya mambo mengi hapa Rais, lakini sio hiyo. Sio hiyo. Mimi siku hiyo nilikuwa mhubiri. Makanisa mengi hapa wanajua mimi Mheshimiwa Rais, pastors, bishops na watu wa kanisa. Otherwise ingekuwa ni hiyo Mheshimiwa Rais, ningekuja hapa ningedaiwa school fees sana hapa na hata ningeogopa kukuja hapa. Mheshimiwa Rais, umefanya vizuri kutuleta huku. Nataka tu nikwambie tutakuunga mkono katika hazma yako ya kuunganisha taifa letu la Kenya. Wananchi, mnaona rais amekazana. Hivi karibuni wameshikana na aliyekuwa mpinzani wake, na sasa hivi ile azma tuko naye kama taifa ni kuwe na taifa moja, watu wa moja, tuachane na ukabila. Mnaunga rais kuunganisha taifa la Kenya? Mnataka mambo ya kuunganisha taifa la Kenya? Ya pili, Mheshimiwa Rais, umesema tukishaungana tusukume mambo ya maendeleo mbele. Mambo kama hii ya maji, mambo ya barabara, mambo ya kutafutia vijana kazi na miradi mingine ile wewe umetangaza Mheshimiwa Rais. Vijana, Rais ametuambia na tunamsaidia kusema ya kwamba kazi hii ambayo tunatafutia nyinyi kazi hapa kwa ground, kwa housing program na zile program zingine. Tunawatafutia kazi majuu katika labor mobility program. Lakini pia rais na serikali yake tunawatafutia kazi mtandaoni. Hapo mtandaoni, kwa sababu tumetoka Jitume Lab pale Ngeri ya TTI. Vijana wengi wamepata riziki kupitia mitandao. Na kwa hivyo mtandao sio mahali ya kwenda kufanya matusi, kutusi viongozi. Kwa sababu ukimalizana na kutusi viongozi vile rais amesema, baadaye utatusi wazazi, utusi kasisi, utusi jirani, na hiyo mambo utakuja kujitusi wewe mwenyewe. Kwa hivyo sisi tuna jukumu kama viongozi na wazazi kuwaambia vijana wetu, muko na nguvu ya mwili, Mungu amewajalia akili nzuri, serikali inajaribu kuwapatia miundo msingi na kuwatafutia kazi. Use your youth well. Don't use your youth badly. And the things that you are doing today are the things that are going to determine your future. Kwa hivyo pale kwa mitandao, hapo sio mahali ya kutusi MP ama MCA ama governor ama rais ama sijui nani. When you finish destroying Other people, you will destroy yourself. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Muta pia bidii katika mambo ya maisha. And allow to be mentored. Allow other people to assist you. Even if you're educated, you know many things. But there are things that you can only get from older people. Even ourselves, that's how we have reached so far. And even today, as the Deputy President of Kenya, as I support the president, I still submit to mentorship from older people, wazee wetu na wale ambao wamenipita kirika. Kwa hivyo tusiwe jamii ama vijana wa kutojali wasia ama kutojali mentorship. Nawatakia kila laheri. Mheshimiwa Rais, ukinikubalia, ukinituma hapa, tutaendelea na miradi mingi ile ambayo umesema imebaki hapa, kuhakikishia and to inspect those projects to make sure that they are finished in good time so that you can come back and commission more projects. Asante Mheshimiwa Rais.
Bas, tutataja hao wengine. Tuko hapa kutoka Garissa, mpigeni makofi. Tuko pale na Tindi Mwale, mbunge kutoka Kakamega, mpigeni makofi kule Butere. Tuko na seneta wetu Bwana Mandago Oroboki. Tuko na huyu Kiplagat, mbunge wetu wa kutoka kule Soi. Tuko na Bwana Walo mtu ya delivery katika ofisi yangu. Tuko na PS ambaye anasimamia hii kazi anaitwa Bwana Kimotho, mpigeni makofi. Tuko na PS Belio Kipsang ambaye ni mambo ya elimu, pigeni makofi. Tuko na huyu PS wetu Bwana Bitok ambaye ni wa Citizen Services, pigeni makofi. Tuko na PS wangu ambaye anafanya mambo ya stima anaitwa Alex Wachira, mpigeni makofi. Tuko na Waziri Salim Mvurya, waziri wa sports, mpigeni makofi. Tuko na Waziri Opiyo Wandayi, mtu ya stima, pigeni yeye makofi. Tuko na mjumbe Bwana Ruto kutoka Kesses, mpigeni makofi. Tuko na Bwana Kitur, mjumbe kutoka Nandi Hills, Oroboki. Tuko na Waziri Eric Murithi ambaye ni mtu ya maji, engineer na pia waziri, mpigeni makofi. Tuko na Bwana Lote, huyo ndio mjumbe wetu wa kutoka kule Kacheliba. Tuko hapa na Kimani Ichung'wa ambaye ni leader wa majority. Tuko na Engineer Sudi ambaye ni mbunge wenu. Tuko na mama county anaitwa Boss Shollei. Mama Gladys Boss Shollei, mama wetu wa county, mpigeni makofi. Tuko na gavana wetu Bwana Koti Mmoja, mpigeni makofi. Tuko na PS wangu wa mambo ya maji anaitwa PS Korir, mpigeni makofi. Tuko na nani mwingine? Tuko na Bwana Ngeno Johana kutoka Emurua Dikirr, mpigeni makofi. Tuko na Professor Barto ambaye ni mbunge wetu wa kutoka Moiben, pigeni makofi. Tuko na Aaron Cheruiyot, senator wa Kericho na leader wa majority ya Senate, mpigeni makofi. Tuko na wadosi wengine wengi hapa, kororon bichu tugul. Waiso. Wewe, kwani kimatokonyone ka Sudi? Wewe, kwani wewe hujakuja hapa?
Umeona mwenyewe? Ongen chichi? Na milet yu? Ng'o chichi? Eh? Huyo motinye report kamili. Ngomi mwenyewe area komi ng'weny ng'alek chuk. Lakini ami ane ng'alde ongen. So rais, tumeshukuru sana na rais nakushukuru umepeana amri hiyo 17 acres watengeneze. Hii maji ya Excellency watu wanatumia kwa irrigation. So next phase tunataka watu wakunywe maji. Si ni kweli? Na Your Excellency, unajua lami sasa iko hapa. Na sasa ukikutanisha na hii maji na stima, mambo yetu inatembea. Otherwise nataka niseme karibu tena na asante kwa kukuja hapa. Ndio watu wa Kimuri. Hii Kimuri Ichung'wah inaitwa Kimuri kwa sababu ni cosmopolitan. Nasikia ni torch. Tuko na kila mtu hapa. Ile kanisa ya Kiambaa na ile shule ya Kiambaa ya fitina ya zamani iko hapa mbele. Lakini hao watu wote wanaishi pamoja, hatuna ukabila, hatuna upusi hiyo ya watu kusema sijui huyu anatoka wapi, huyu anatoka wapi. Sisi ni kitu moja. So ukifika Nairobi, ambiana Sudi engineer anachunga watu yako na hii nchi yote iko sawa. Kongoi missing, towera Jehova.
Haya, niko hapa na PS anaitwa Arumonyang. Yeye ni PS wa mambo ya ujenzi.